Rubaba TV.
Ah, wote ni Friesian.
Hao wote village.
Ah.
Wote village. Leo ni Asia, lakini ni design ile ile tu.
Ah, ni mixer.
Mixer, huyu ni mixer Asia.
Na huyo na umri gani?
Huyu ana miezi 5 sasa hivi.
Na nyie mnafuga ni majike tu?
Sisi tunafuga majike sasa. Yaani lengo kubwa ni majike. Madume mara nyingi tukipata madume huwa tunawaondoa kwa sababu hawana faida, faida yao ni ndogo sababu tunapandisha kutumia mbegu za kisasa za kwa njia ya mrija. Tunatumia njia ya mrija.
Ah.
Kwa hiyo madume kama madume ndio nasema mwisho wa sababu hauhitaji kuwa na mifugo wengi.
Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa wamekuwa wamefika yaani hatua mfano tunapiga bei.
Mm. Na kwa mfano labda akizaa, amezaa dume, huwa mnakaa mnaye dume muda gani ndio mnamuuza?
Yaani mpaka inapofikia hatua ya kuuzwa.
Ah.
Yaani akifikia hatua ya kuuzwa akaja mteja kama akaja mteja wa sababu anasema madume hatukai nao. Kwa akija mteja akupa hela nzuri, unamuondoa.
Mm. Na kwa mfano bei ya huyu ndama, kwa sababu watu wengi pia wananiuliza mimi bei ya ndama, wakihitaji ndama kama huyu anaweza akaenda shilingi ngapi?
Ndama kama huyu jike, huyu sio chini ya 500,000.
Mm. 500,000.
Sio chini ya 500,000.
Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, ukihitaji ndama wewe tutafute tu, tutakuleta hadi kwa muhusika hapa na utapata ndama bora.
Sababu ni
Ah, kama huyu naye ni Friesian
huyu ni Asia.
Asha.
Huyu ni Asia.
Na ana umri gani?
Huyu nilimnunua kipindi naanza kufuga, ndio ndio moja wapo ambao ni wa kwanza kwa kununua.
Ndio wa kwanza sasa. Na yeye anatoa maziwa kiasi gani?
Lita 8 mpaka 9 kwa mkamuo.
Ah.
8 mpaka 9 kwa mkamuo. Sio nyepesi kivile. Inahitaji uvumilivu.
Kwa inabidi mtu mvumilivu.
Lazima uwe mvumilivu yani.
Kwa mfano ugumu wake hasa uko wapi?
Ugumu kwa, yani changamoto kubwa ni issue ya vijana na magonjwa. Sababu wanahitaji uangalizi mkubwa sana. Bila uangalizi mkubwa ng'ombe atampoteza. Sasa ashumu kama mnunua ng'ombe milioni 3.
Duni.
Alafu leo uje umpoteze kwa ni kirahisi tu. Sababu ile kupe anaing'ata ni aking'ata ndani ya siku akianza kubua ndani ya siku 3 ng'ombe ile hayupo.
Ah.
Ng'ombe ile hayupo. Kwa issue ya kupe.
Mm.
Yaani siku 3 ni nyingi.
Tayari anaanza kuzofika anakufa.
Anza kudhoofika na kufa.
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa uangalizi mkubwa, yaani muda mwingi lazima uwepo mazingira ya site.
Mm.
Haya ni machicha. Machamo kuna machicha, kuna pumba, kuna mashudu.
Ah, hii mnawalisha ng'ombe specifically ng'ombe gani?
Ng'ombe wa kukamuliwa. Ni wote lakini tumebeza hadi kwenye ng'ombe wa kukamuliwa.
Ah, na mnawalisha kiasi gani kwa siku?
Kwa siku kwa sababu tunalisha asubuhi, mchana na jioni. Kwa kama ndoo ya lita 20 kwa asubuhi, ndoo ya lita 20 mchana, ndoo ya lita 20 jioni. Kwa ng'ombe mmoja anayekamuliwa.
Mm.
Haya ndio majani.
Ah, kwa na vijana wako ambao wanakata kila asubuhi.
Kila asubuhi enda kukata. Kila asubuhi enda kukata.
Kwenye saa nyingine kwa mfano kiangazi kioga, kiangazi kikali oga mnafanya nini?
Mara nyingi wanapokuwa na kiangazi kikali, huwa wakati mwingine tunatumia mitumbwi kwenda kukata majani ziwani. Tunaenda kukata majani kule, unabeba unaleta mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukianza kulisha unaweza ukalisha hata siku 3, siku 5,